Kama kawa ni Mr. ENT Entertainment Brands TZ na naripoti kutokea hapa airport, na kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya mapokezi ya msanii kutokea nchini South Africa, kwa Kiswahili tunaita Afrika ya Kusini. Mchizi anajulikana kama Musa Keys, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule South pamoja na nje ya mipaka ya South. Umeona, ndio kama hivi wanakuja hadi huku Bongo kufanya show. Ikumbukwe mchizi amewahi kufanya ngoma na msanii kutokea hapa Bongo anaitwa Louis, na ni moja kati ya hit song kweli kweli ambayo ilifanya vizuri hata huko na ikatunikiwa hadi certificate kule South, umeona. So amefika hapa hivi amezungumza mengi, na moja kati ya washikaji ambao amewataja ni DJJOOZEY, ni mwanae sana. Akasema kwamba alimconnect na Louis kipindi hicho na wakafanya ngoma. Ina maana DJJOOZEY ndo alikuwa connector hapo. Lakini acha tu nikukumbushe kuwa Musa Keys ni nani kwenye ngoma ya Davido ambayo inaitwa I'm Unavailable, moja kati ya hit kweli kweli kwenye album ya Timeless ya Davido kutokea nchini Nigeria. Musa Keys ameshirikishwa kwenye ngoma hiyo na imefanya vizuri kweli kweli. Hata Davido remix ambazo anazifanya amekuwa akiacha verse ya Musa Keys. So Musa Keys yuko hapa kuungana na Marioo, watafanya show kule Mwanza na nafikiri itakuwa noma kweli kweli. Unafahamu Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya mapiano kweli kweli. So hii connection ya Musa Keys na Marioo tutegemee chochote bana, au sio?
What's up? We out in Tanzania, Dar. How are you? You know, Mambo. Yeah. Nah.
By the way, whenever we hear the name Musa Keys, piano is the thing that comes in mind. Is there any, I mean, plans of you doing any other genres of music in Tanzania, like Bongo Flava, Singeli?
Yeah. Yeah, for my album. My album is very dissected into a lot of parts of music, you know, like I'm doing a crazy lot of stuff. Yeah, Bongo Flava. I like Bongo Flava people. I might have a Bongo Flava type of element happening in my music. I might not have a full-on Bongo Flava song, but the elements in piano, I could mix it up and make it sound super cool. So yeah.
Okay, apart from Marioo, any other artists that you are working with on your album or maybe just a solo?
Betanya. Yeah, quite a lot. Quite a lot. I got a lot of features, but I'm not trying to make it a feature-based album, you know. I have a lot of songs where I'm alone. I'm trying to show what it really sounds like, and it's super delicious. And yeah.
I like your drip, by the way. What's that? Are those grills?
No. These are just braces. I'm trying to get my teeth to be aligned properly so I can smile properly for the baddies, you know?
Cool boy.
Yeah.
Okay, you're really in style. Is that something like you're cool at? I mean, looking good, you know. You spend a lot of money on that.
Yeah, I spent a lot of money on clothes. I like clothes. I like clothes. I'm like a fashion icon, you know?
Okay, somebody told me to ask you this question. Unavailable is a big song in Tanzania, by the way. You and David, hit song.
Yeah. Yeah.
And people want to know, how many opportunities has it done to you? I mean, how many doors has it opened to you worldwide, globally?
Yeah, quite a lot. Quite a lot. There's a lot of it. My life is in a different place right now. I'm in a different space mentally, financially, physically, you know? It's just a very dope connect. I really knew it was going to happen, you know? I really see my Grammy. I already have a Grammy, you know? I know it's coming.
Whoa.
I know it's coming. Next year we're definitely getting a Grammy. But I'm just super grateful for everything, man.
Okay.
Everything has just been so amazing and all that. So yeah.
Sorry, you must be tired. Let me give you a chance to go and rest.
I want to go sleep. I want to go sleep right now.
Yes, I know. But one word to Tanzanians who are waiting for your show in Mwanza.
Hakuna kulala hata kama ujala.
Thank you.
Sure.
Okay. Yeah.
Sorry?
You got a song with Louis.
Oh, yes.
Can you tell us how did you meet Louis and make the song?
Okay, I met Louis when I was here for the first time. A friend of mine, DJJOOZEY, he was showing me around, and then he's like, yo, these are the artists we have locally. These are the guys. So I made songs with a couple of them. Lou was the last guy. Before I left, I was not happy with the music I made. I was like, I need one more guy. Then I'm like, let me listen to new music. And then they got Louis. And yeah.
Thank you so much. I hope you enjoy your stay in Tanzania.
I will. Thank you so much. Delicious.
Thank you. Guys, huyo alikuwa ni Musa Keys, amesha land Tanzania, lakini pia tumezungumzia kuhusiana na swala la yeye kufanya show Castle Light. Yeah, you're going to cut that part, by the way.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.